Jinsi ilivyo mizuri miguu yake aletaye habari njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Napenda kuanza tafakari hii kwa kuwatakieni heri na baraka za Christmas. Somo letu la kwanza leo limetupatia angalisho au mwelekezo kuhusu uzuri wa habari njema. Je, habari njema ni nini? Kiini cha habari njema ndicho tunachoadhimisha leo, kuzaliwa kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika adhimisho la misa ya mkesha jana usiku, tuliletewa habari njema na mwinjili Luka. Luka alitupa habari juu ya mazingira alimozaliwa Kristo Mwokozi wetu. Na kwa kifupi, Luka anatufundisha kuwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni tendo la kujishusha, ni tendo la kujinyenyekesha, na sio kujinyenyekesha bure, kujinyenyekesha kwa malengo. Yesu aliyejishusha, aliyejinyenyekesha, amekubali sio tu kutwaa mwili, bali pia kuzaliwa katika mazingira duni. Naambiwa kwamba walipoenda kuhesabiwa Bethlehemu, hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Manake hata hoteli na migahawa haikuwa na nafasi kwa ajili yao. Hiyo ikujulishe walikuwa maskini kiasi gani. Yesu amekubali kujishusha kuliko maskini yeyote, kusudi amkomboe kila mwanadamu, amkomboe kila maskini, akukomboe wewe, anikomboe mimi. Tumshukuru kwa upendo wake mkuu huo. Leo tunapoendelea kutafakari juu ya tukio la umwilisho wa Kristo, tunasikiliza Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Na kwa kifupi, Yohane anatukumbusha ukweli kwamba huyu aliyetwaa mwili akawa mwanadamu hakuanza kuwepo kwa kutwaa mwili. Yeye amekuwepo tangu milele yote. Yeye ni Mungu pamoja na Baba na Roho. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu, na kila kitu kinapata umaana, uwepo na msingi kutoka kwake. Huyu ndiye aliyejishusha, ndiye aliyejinyenyekesha, ndiye alijifanya mdogo mwenzetu kwa ajili ya kutukomboa. Yohane anatufundisha kuwa huyo ambaye amekuwepo tangu milele na ambaye amejinyenyekesha hivyo, alipokuja kwa watu wake, watu wake hawakumpokea. Hilo ni jambo la kusikitisha, kwa sababu kama tulivyosikia katika somo la kwanza na pia somo la pili, Manabii wote na Torati wamemdokeza, wamemtangaza, wametuandaa kumpokea. Na wale ndugu zetu wa Agano la Kwanza, watu wa Israeli, Yesu alipokuja kati yao hawakumtambua, hawakumpokea. Waliona tu kama ni kizuka fulani hivi, kama ni kiumbe yeyote msumbufu, lakini kumbe sio kiumbe, ni Mungu pamoja nasi. Sasa huo mpango wa Wayahudi kumkataa Kristo nao tusiuone kama ni purukushani ya bure. Napenda kuuona kama kielelezo cha huruma ya Mungu. Mungu amependa agano lake, agano jipya, liwaguse watu wote, liwafikie watu wote, na Kristu awe Bwana na Mwokozi wa wote. Sio kwamba Mungu amewatupa Wayahudi hata kidogo, bado anawapenda na anaendelea kuwaalika wamtambue Kristo, wampokee Kristo, wamwamini Kristo na wamwabudu na kumtukuza. Ndugu zangu, sisi ambao tumepata hiyo bahati ya kumpokea Kristo, tumshukuru Mungu kwa sababu na sisi pia tungeweza kumfungia mlango, tungeweza kumkataa, tungeweza kuzira uwepo wake kama walivyozira Wayahudi na kama ambavyo bado wengi dunia hii wanamzira, wanamkataa, hawampokei. Sasa sisi tuliompokea, tulimpokea kwa njia ya ubatizo, tukafanywa kuwa watoto wa Mungu, tukafanywa kuwa ndugu zake Kristo, tukafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni viumbe wapya kwa nguvu ya Kristo. Basi tuishi kweli upya wetu, tuishi kweli heshima yetu, tuishi kweli wito wetu. Na utume tunaokabidhiwa ni ule wa kumchukua Kristo na kumpeleka kwa watu wote, tukiwajulisha na kuwatambulisha habari njema. Na habari njema ni hii kwamba Kristo, neno wa Mungu, ametwaa mwili na amekaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya wokovu, tumuombe atupe neema na nguvu ya kuwa mashahidi bora wa Kristo. Atupe uthubutu wa kumtangaza Kristo kama yeye ni Bwana na Mwokozi. Atupe utayari wa kupeleka habari njema kila kona. Na hilo linakuhusu wewe mbatizwa. Kila aliyebatizwa anatumwa ampeleke Kristo kwa jirani yake. Na kualika kwa hiyo, unapoadhimisha Christmas ya mwaka huu, jitahidi kufanya kwamba Kristo atawale ndani ya familia yako. Kristo atawale ndani ya moyo wako. Kristo atawale ndani ya jumuiya yako. Kristo atawale katika kanisa letu Na mazingira yote tunamojikuta katika mapito ya maisha na katika uwajibikaji wetu. Kwa mara nyingine tena nawatakieni heri na baraka za Krismasi.